Habari za Jumatatu, mtoto wa Mungu, habari za weekend. Bwana yu mwema sana. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kwa jinsi alivyotulinda weekend yote hadi siku ya leo ya Jumatatu. Ametupatia tena wiki mpya katika huu mwezi mpya, mwezi wa 8. Bwana yu mwema sana. Katika siku ya leo tuna somo kutoka Prayer Partners, somo linalosema Bwana aliwasamehe na wewe samehe. Bwana alikusamehe na wewe samehe. Yesu akasema, Baba uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawana mavazi yake wakipiga kura. Wakipiga kura. Hii linasomwa kutoka katika kitabu cha Luka 23 na lile fungu la 34. Basi tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakushukuru tena katika siku hii ya Jumatatu. Asante Baba kwa zawadi ya uhai. Asante kwa baraka zako katika maisha yetu. Asante kwa kutembea pamoja nasi. Tusamehe dhambi zetu, Mungu wa mbinguni. Sasa Baba, tunakuomba upate kutufundisha. Tuko chini ya miguu yako Baba, tumekuja. Lakini pia sikiliza maombi yetu, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye huruma nyingi. Asante Baba, tufundishe katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Mtoto wa Mungu, wale wakuu wa kanisa, wakuu wa sinagogi, wakuu wa makuhani pamoja na askari wale waliomsulubisha Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, walimdhihaki alipokuwa pale msalabani. Wao wakawa wanamdhihaki baada ya kuwa wamemtesa sana, wamempiga, wamemtesa na wamemuweka, wamemwangika katika msalaba. Haikutosha kwao, bado wakawa wanamdhihaki tena. Wale wakuu wakasema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiyo Kristo wa Mungu mteule wake. Wakawa wanamdhihaki Yesu Kristo kwa maneno hayo tena ya kejeli. Bwana Yesu aliwasikia hawa watu, waliwaona hawa watu, walimuona akifufua wafu, walimuona na walipata hizo habari, walimuona akiponya viwete, vilema wakainuka na kutembea, vipofu wakafunguliwa macho yao na wakaona, wakafurahi na kushangilia. Lakini ni huyu huyu Bwana wetu Yesu Kristo, ni huyu huyu mtu waliokuwa wamemwangika pale katika msalaba, ambaye alikuwa anatembea juu ya maji. Alifanya mambo yote ambayo hakuna mwanadamu ambaye aliwahi kuyafanya. Lakini katika yote haya wanasema, ikiwa wewe kweli kama ni mwana, kama ni Kristo mwana wa Mungu, basi okoa, jiokoe mwenyewe na ukawaokoe, waokoe wengine, na uliwaokoa wengine, sasa na wewe jiokoe. Samahani mtu wa Mungu. Sasa Bwana wetu Yesu Kristo anaona kila tendo la uovu, kila tendo la uonevu alilokuwa anatendewa, kila mateso aliyopewa aliyapitia na akayavumilia. Pasipo kufanya dhambi, hakufanya kosa lolote, hakutenda dhambi yoyote, hakumkosea yoyote, kwa sababu alitenda kwa haki. Lakini katika yote hayo anaambiwa kwamba wewe kama ni kweli wewe ni Kristo mwana wa Mungu mteule wake, basi jiokoe wewe mwenyewe, kwa sababu uliokoa wengine, jiokoe na wewe. Jibu la Bwana wetu Yesu Kristo lilikuwa fupi sana, na ndilo napendekeza kwako liwe jibu lako kwa watesi wako, kwa watu watakao kutukana, watu watakao kudharau, watu watakao kubagaza, watu watakao kutesa kwa namna moja au nyingine, ndilo lipate kuwa jibu lako. Bwana Yesu Kristo akajibu, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Ndiyo, hawajui kwamba huyu waliokuwa wanamtesa, yule ambao walikuwa wamemwangika pale katika msalaba, hawakujua kwamba yeye ndiye aliyekuwa muumba wa kila kitu. Alikuwa muumba wa vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Alikuwa muumba wa malaika wale walioko mbinguni.
Ambao sisi hatuwaoni, lakini wapo ambao waliwaona waliotutangulia, kwamba yeye ndiye aliyeumba dunia hii na sayari zote na nyota zote. Hawakujua kwamba yeye alichukua mwili wa mwanadamu akaja kukaa na sisi hapa duniani. Ndiye waliyekuwa wanamsulubisha pale msalabani, kwa sababu alichukua mwili wa mwanadamu akajinyenyekeza hadi kuwa kama viumbe wake, akaja kukaa na sisi. Wapo wana binadamu dhalimu sana ambao watakudhihaki, mtoto wa Mungu. Wapo binadamu waovu, binadamu katili sana, dhalimu, ambao watakusemea mabaya. Ni hawa hawa ambao watakuumiza, na unapoumia wanafurahi sana. Wapo hawa hawana tofauti na wale wakuu wa makuhani, wale askari ambao walikuwa wanafurahia sana pale wanapomuona Bwana wetu Yesu Kristo akipata mateso, huku wasijue kwamba walikuwa wanamtesa Mwokozi wa ulimwengu, kwamba walikuwa wanamtesa Muumba wa mbingu na nchi, kama kitabu cha Yohana kinavyotuambia na kitabu cha Wakolosai 1 fungu la 16 kinavyosema na kinavyomshuhudia Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana akubariki sana. Jibu lako liwe fupi: Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Tuombe. Baba yetu, katika jina lako Yesu Kristo, asante Mungu wangu, asante Baba kwa ulinzi wako. Asante Mungu wetu kwa kutusamehe dhambi. Asante kwa sababu ulikuja kufa kwa ajili yetu, na hata pale ulipotukanwa, ukadharauliwa, ukabagazwa, hauku give up. Uliendelea kwa sababu ulikuwa kwenye mission ya kumkomboa mwanadamu wako uliyemuumba. Asante Baba. Sasa watoto wako na waweka mikononi mwako, nami najiweka mikononi mwako Baba. Tunapopitia situations mbaya, tunapopitia experiences mbaya, tukatukanwa, tukadharauliwa, tukanyimwa kazi, tukatembea Mungu wa mbinguni tukiwa tunatukanwa matusi mbalimbali, tukikosewa, watoto wako wanapopitia experiences hizo mbalimbali, Mungu wa mbinguni, na ule mkono wa mdhalimu Ibilisi, Baba, ninakuomba ukawape uwezo, ukawape Roho wako Mtakatifu, na jibu liwe rahisi kama ulivyolitoa. Baba, wasamehe kwa sababu hawajui wanalolitenda. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen. Mungu akubariki sana.